MUWASA ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira. Na hapa ndio tunakumbuka usemi usemao, maji ni uhai, ikiwa na maana wanadamu, wanyama na mimea kwa pamoja tegemea maji kwa ajili ya uhai. Kauli hii ni rahisi sana kuitamka kama haujatafakari na kujiuliza ni wapi maji safi na salama yanatoka. Watu wengi hutoa lawama sana kwa mamlaka zinazohusika na huduma za maji pale maji yanapokosekana kwa matumizi yao hata kwa dakika moja tu. Lakini alipata kusikika mzee mmoja akisema, laiti kama wananchi wangejua wapi serikali inatoa maji safi na salama, hakika wananchi hao wangewapa pole na pongezi viongozi kwa shuruba wanazopata katika kuhakikisha maji safi na salama yanapatikana. Kuna methali maarufu inasema, ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Usemi huu umetufanya leo kutoka ofisini na kufanya safari kwa umbali wa kilomita 20 kutoka Mpanda mjini, mkoa wa Katavi, na kuelekea katika kijiji cha Kanoge, na mambo yalikuwa hivi.
Kwa hiyo mkurugenzi na technical manager, naomba sasa hivi tuanze safari niwapeleke kwenye chanzo hicho kipya cha kwanza cha namba 5 B. Kwa hiyo naombeni tuanze safari saa hizi.
Hatimaye safari ilitufikisha katika baadhi ya vyanzo vya maji vinavyopatikana kijiji cha Kanoge, halmashauri ya Nsimbo, wilaya ya Mpanda, mkoani Katavi. Na hapa tukaona ubunifu mkubwa wa MUWASA walivyofanikiwa kutega maji ili kutatua kero ya maji kwa wananchi wa wilaya ya Mpanda. Chanzo hiki kimepewa jina Kanoge namba 5B, ambapo ufafanuzi ulitolewa na mtaalamu wa MUWASA.
Kwa majina naitwa Engineer Filipo Pagati, kaimu meneja ufundi mamlaka ya maji Mpanda MUWASA. Hapa tupo katika chanzo kipya cha Kanoge namba 5B katika eneo la Kanoge. Hiki ni chanzo ambacho tumekamilisha ujenzi wake kama mnavyoona ndani ya wiki moja iliyopita, ambapo kwa sasa kinazalisha mita cubic 500 kwa siku ambazo ni sawasawa na lita 500,000. Lakini matarajio yetu tutakavyokamilisha sasa kujenga zile structure kwa kutumia zege, tutaweza kuongeza uzalishaji wa maji ambao sasa hivi tunazalisha lita 5,636,000, itaongezeka kwa takribani lita milioni 1, ambapo tutaweza kufika sasa lita 6,636,000. Kwa sasa tumefanya hivi temporary, lakini tutakuja sasa tuweze kukarabati vizuri ili sasa tuweze kuweka structure nzuri ambazo pia hata wingi wa maji utaongezeka. Kama sasa hivi mnaona maji yanatoroka hapa, lakini tutakavyojenga miundombinu vizuri, maanake sasa tutaweza kuyaretain maji mengi na tutaweza kusambaza maji mengi kwenye matanki yetu.
Kama alivyoongelea meneja ufundi kwamba hiki chanzo kwa sasa tunachukua lita 500,000 kwa siku, ila baada ya kumaliza kukijenga vizuri intake, hiki chanzo kitazalisha lita milioni 1 kwa siku. Kwa sasa tumetumia bomba la inchi 6, lakini baada ya ujenzi tunategemea kwamba tutaweka kipenyo cha inchi 8 ili maji haya yaweze kutoka kwa wingi na kuwafikia wananchi. Maji haya kama mnavyoyaona ni mengi, na tunategemea kwamba na sasa hivi kwanza ni kipindi cha kiangazi, lakini bado maji ni mengi. Kwa hiyo tunategemea kwamba hata kipindi cha masika maji haya yatakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo Tunategemea kwamba huu mgao ambao unaendelea katika manispaa ya Mpanda utapungua au utakwisha, kwa sababu Mpanda imebarikiwa vyanzo vingi sana vya maji ambavyo tunaendelea kuvibaini ili tuweze kuwapelekea wananchi huduma ya maji. Kutokana na kwamba tulishaandika andiko tukalipeleka wizarani kwa ajili ya kuomba fedha ili tuweze kupata kwa ajili ya ujenzi, na tunategemea muda wowote wizara itakapowasilisha fedha hizo, chanzo hichi tutakijenga ili tuweze kuchukua maji yote ambayo yanapatikana hapa. Ukiangalia hapa tulivyofanya, tumeweka tu hivi vimfuko, lakini maji tumepata haya mpaka yana overflow. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakapojenga ile intake itasaidia sana kukinga maji yote ambayo tunayapata kutokana na hii chemchemi ya huku Kanoge.
Pamoja na ugumu wa kufika maeneo haya, lakini inawalazimu viongozi hawa kujitoa kwa hali na mali, wakipanda milima na mabonde kwa sababu wananchi wanataka maji safi na salama. Hivyo safari iliendelea kuelekea katika chanzo kingine ambacho kinapatikana takribani mita 1000 kutoka chanzo cha Kanoge namba 5A. Hapo ndio tunakutana na chanzo kinachoitwa Kanoge namba 4C au kwa jina jingine Migombani. Chanzo hiki ni zaidi ya kivutio kwa watalii. Utapendezwa na mazingira yake, kwani huporomosha maji kutoka kwenye miamba ya mawe yaliyozungukwa na msitu mkubwa. Chanzo hiki kinakwenda kuongeza upatikanaji wa maji kama mtaalamu wa MUWASA anavyoeleza.
Kama unavyoona haya maji tumeyateka kwenye miamba. Hiki chanzo kilikuwa kimeharibika hapo awali, lakini tulivyokuja tukafanya tathmini, tukafanya maboresho ambacho kwa sasa tunategemea tutaongeza uzalishaji kwa siku ambayo tutazalisha lita milioni 1. Kwa tunaenda sasa kuongeza uzalishaji toka kwenye lita 500,000, lita 5,636,000. Tunaenda sasa tunafika tena tutafika milioni 7 ukijumlisha na kile chanzo kingine ambacho tumetoka cha Kanoge namba 5B, tukijumlisha na hichi sasa tunaweza kuongeza lita milioni 2 kwa siku. Kwa nini sasa? Kwa wananchi wa manispaa Mpanda tunaenda kupambana na ile changamoto ya upungufu wa maji ambao ulikuwepo. Ukizingatia sasa hivi ni kiangazi, maji yanakuwa ni shida kidogo, lakini ukiangalia kwenye vyanzo vyetu bado tuna maji. Kwa tunapambana kuendelea kupata vyanzo vipya na vile ambavyo ni chakavu tunaviboresha ili sasa tuweze kupunguza makali ya mgao wa maji katika manispaa ya Mpanda.
Unaweza ukajiuliza, vyanzo hivi Kanoge namba 5A, Kanoge namba 5B na Kanoge 4C au kwa jina jingine huitwa Migombani, maji yake yanakwenda wapi? Basi safari iliendelea mpaka eneo jingine ambapo wataalamu wanaita BPT namba 3B. Hapa ndiyo maji ya vyanzo hivyo humwaga maji yake hapa. Lakini kwa kuwa maji haya ya vyanzo hivi ni mengi sana, hali iliyopelekea BPT namba 3B kuelemewa, hivyo MUWASA wanapambana usiku na mchana kukarabati BPT namba 3A ili kuokoa maji yanayopotea, na mtaalamu akatoa neno.
Kuna miundombinu miwili, kuna hii BPT mpya na kuna BPT ya zamani. Hii BPT mpya kama mnavyoona imezidiwa maji na hii ya zamani ilitelekezwa. Hii inakusanya maji kutoka kwenye chanzo cha Kanoge namba 4A, namba 5A, namba 5B pamoja na namba 4C. Tunachofanya sasa hapa ni maboresho ya hii miundombinu ya zamani ili sasa haya maji ambayo yana overflow hapa tuweze kuingiza katika hii BPT nyingine na tuweze kupeleka katika matenki yetu yaliyopo Kazima namba 1 na namba 2.
Eneo hili la BPT namba 3B ujenzi unaendelea na mafundi wako site ili kuhakikisha maji haya yanawafikia wananchi wa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Kumbuka, kwa sasa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi hutegemea maji yanayosambazwa kutoka katika matenki ya Kazima, ambayo matenki hayo hupokea maji kutoka chanzo cha Ikolongo na baadhi ya vyanzo vya Kanoge. Hivyo kwa ujenzi huu na jitihada hizi za serikali, ni hakika mgao wa maji unaenda kuisha katika manispaa ya Mpanda baada ya kuunganisha maji kutoka vyanzo hivi Vipya. Kwa leo safari yetu tunahitimisha kwa kuangalia matanki ya Kazima ambayo ndio matanki makubwa yanayopokea maji kutoka katika chanzo cha Ikolongo na vyanzo hivyo vidogo vya Kanoge ili kusambaza kwa wananchi.
Hapa tupo eneo la Kazima ambapo kuna matanki mawili na kila tanki moja lina ujazo wa lita milioni 1, ambapo kwenye haya matanki vyanzo viwili cha Kanoge na Ikolongo ndo vinaleta maji hapa kwa ajili ya tukisha yakusanya hapa then tunayasambaza kwa wananchi. Kwa wananchi maji yetu yote yanaingia hapa, tunawekea madawa na tunayatibu kwa kuwekea madawa yetu, na baada ya kuyatibu ndo tunayapeleka kwa wananchi.